A follow-up of a dramatic but sad story that we aired last night. 50-year-old Cecilia Samoei caused drama in Kamagut area when villagers forcefully lowered her from a tree, claiming that she was attempting to commit suicide. Well, today, KTN's North Rift reporter Mercy Kandie visited her home just to reflect on yesterday's events. Here's the story.
Tuesday evening, and this was the talk of the village in Kamagut, Uasin Gishu County. Cecilia Samoei was forcefully taken down from this tree in what villagers saw as a suicide attempt, but not to her.
Sikukuja hapa kunyonga mwili yangu, nilikuja kuomba Mungu wangu.
Ulikuwa unakuja Amesema alikuja kuomba Mungu yake.
Si ndio?
We caught up with her after the dramatic Tuesday event. The load she carries is too heavy, she says. She has been trying to get a child for 30 years now, praying from her grass-thatched house every day. She then thought she would change the venue to get her prayers answered.
Nikikaa tu namna hii nasikia mwili yangu ni mzuri kweli, nitaweza kupata mtoto nikiomba Mungu, kwa sababu nilisikia kwa Biblia wakina Sara waliomba Mungu alipata mtoto.
The rope and sack she had with her on that day, she says, was to shelter her from the rain during the 5 days she would be on top of the tree. The pain and agony of being childless, only she knows too well. She tells me she visited a doctor in Eldoret and was told to buy medication that would help her. The abject poverty state she is in was a barrier to get good medication.
Nimetumia pesa nikienda hospitali, lakini unajua daktari aliambia mimi tumbo yako iko na watoto, tumbo yako ni mzuri, lakini iko kitu moja alifunga wewe kwa mishishi yako, ama naitwanga nini kwa Kiswahili. Akasema tafadhali uende ununue hii dawa alafu umeze, alafu tuone tofauti. Nikikuja hakuna mtu alinunulia mimi hiyo dawa.
Her troubles became a reality when her husband of 23 years then married another wife, with whom they now have 4 children.
Pika jioni silali yake. Mimi nasema sasa nikikaa hapa mimi ni bibi ya huyu ama mimi ni nini?
Jana nilipata kwa miti, hata mimi nilistuka, nikaeleza yeye kwa nini ulifanya namna hiyo. Akasema nilienda kuomba kwa miti, kwa nakumbuka mtoto.
Ni mgonjwa.
Cecilia tells me giving up is not an option because living alone is a constant reminder of her current state. Her husband spends most of the time with the other family.
Mimi nasema daktari unisaidie, daktari yake ile anajua nini tumbo ya mtoto.
And as every day comes to an end for Cecilia, she knows biologically it gets even more complicated. At 50, she waits for that day when the sad tune in her life will change. Hope can be described as the absolute expectation of good. Hope is what Cecilia Samoei has been clinging on to for over 30 years now. She hopes that one day she'll be able to carry a child of her own and be called mother. Mercy Kandie, KTN, Kamagut Village, Uasin Gishu County.